Tukio lililoandaliwa kuhusiana na kauli mbiu ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2024, Elimisha na Ustadi Afrika kwa karne ya 21, lilizinduliwa Jumanne katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, ambao pia ni makao makuu ya Umoja wa Afrika. Hafla hiyo ya siku tatu iliandaliwa kwa ushirikiano na Kamishna ya Umoja wa Afrika pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa na washirika wa maendeleo. Hafla hiyo inaangazia mchango wa elimu, teknolojia na ushirikiano wa kimataifa kuelekea maendeleo ya Afrika. Mashauriano pia yatafanyika kuhusu njia za kujenga mfumo imara unaofikiwa na ubora wa elimu barani Afrika, hasa mchango wa akili ya bandia na ushirikiano wa kimataifa kwa maendeleo ya elimu ya ngazi ya juu utatathminiwa katika tukio hilo. Sera ya akili bandia, maendeleo ya elimu endelevu, ushirikiano wa kimataifa kuhusu sayansi barani Afrika, teknolojia, uhandisi na hisabati ni sehemu ya mada zitakazojadiliwa katika hafla hiyo itakayotumika kama jukwaa la kuleta pamoja wataalamu na watunga sera wenye ushawishi miongoni mwa mambo mengine. Umoja wa Afrika ulitangaza kuwa msaada wa kiasi cha euro milioni 12 utatolewa kwa mipango 20 ya kibunifu barani Afrika kupitia mpango wa ujuzi wa Afrika, mpango uliobuniwa na Tume ya Umoja wa Afrika na kuungwa mkono na serikali ya Ujerumani.